Deus Sanga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru nasimama kwa kanuni ya 79 ili niombe shughuli za bunge ziahirishwe tujadili jambo mahususi lililotokea jimboni kwangu. Kwa ruhusa yako nitatoa maelezo ya mwanzo ili niombe waheshimiwa wabunge waniunge mkono tujadili jambo hili kwa uzito wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara zaidi ya mara tatu nimesimama ndani ya bunge hili kulalamika juu ya mgogoro uliopo kati ya wananchi wa kata Msanda Muungano, kijiji cha Sikaungu na Songambele Azimio juu ya mgogoro walionao na mwekezaji wa shamba la Malonje anayeitwa Efata Ministry. Nimelalamika sana hapa kwenye Wizara ya Ardhi, wanapotebo bajeti yao hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Isitoshe, bunge la bajeti lililopita, Mheshimiwa Spika alimwelekeza waziri wa ardhi wakati huo dada yangu mama yangu Mabula kwamba aende ahakikishe mgogoro huu unaisha kwa sababu umekuwa muda mrefu, lakini bado hamna hatua iliyochukuliwa. Jana nimeuliza swali hilo hilo ndani ya bunge hili kuomba serikali ichukue hatua kumaliza mgogoro. Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa ameahidi atakuja tarehe 17, lakini kabla hajafika kumetokea jambo la ajabu sana. Askari wanaolinda shamba la mwekezaji huyo wamewapiga wananchi risasi, walikuwa shambani wanaendelea na shughuli za kilimo. Kwenye shughuli zinazoendelea tunajua mvua zinanyesha, wamefika na silaha za moto na kuwapiga risasi wananchi na kuwanyang'anya ng'ombe 42. Wananchi waliopigwa risasi, mwananchi wa kwanza anaitwa Eliud Kauzeni, yeye amepigwa risasi 5 kichwani na yuko hospitali ya rufaa Mbeya, anaendelea na matibabu na hali yake si nzuri. Kwa sababu hajafariki, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Bunge, naomba tusikilizane.
Kuna mwananchi mwingine anaitwa Dalson Charles, yeye alipigwa risasi ya tumboni, na mwananchi wa tatu anaitwa Festo Kamwanga, yeye amepigwa risasi moja ya shavu na nyingine kifuani. Haya mambo nimeyaeleza na wakati fulani nilieleza kwa uchungu mkubwa ndani ya bunge hili, lakini serikali sijui ni nini kinachotokea, au ni kwa makusudi au kwa sababu ya interest fulani zilizojificha, jambo hili halijaenda kushughulikiwa. Na haya matukio ni kwa uchache tu. Hawa walinzi hawa wamekuwa wakifanya shughuli za kuwabaka wakina mama. Nina rekodi ya wakina mama walioripoti kwangu 10 waliobakwa kwenye jambo hili na hawa askari. Hawaishii. Mama mmoja mwezi wa 11 mwaka jana mjamzito akiwa anafanya shughuli kwenye bustani shamba, askari hawa walinzi wa shamba hili wameenda pale, yule mama katika purukushani, mama mjamzito za kukimbia, akaanguka akapoteza maisha. Isiishie tu, kuna wananchi walikatwa masikio na hawa walinzi. Nchi yetu inasifika duniani kote kwa suala la utawala bora. Ni tunu hiyo ambayo imekuwepo enzi na enzi katika tawala zote za serikali ya Tanzania. Sasa huyu mwekezaji ni nani ambaye anachukua mamlaka makubwa ya kutaka kuua watu kwa risasi? Ni wakina mama wangapi wabakwe, wanatakiwa wabakwe ili serikali ichukue hatua? Ni wananchi wangapi, yani idadi gani inatakiwa ifikie wafe ili serikali ichukue hatua? Inatakiwa ifanyike wananchi wangapi wakatwe viungo vyao ili serikali ichukue hatua? Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uzito wa jambo hili, naomba nitoe hoja waheshimiwa wabunge ili mniunge tujadili. Naomba kutoa hoja.
Asanteni waheshimiwa wabunge, naomba mketi. Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Deus Sangu mbunge kwa kanuni ya 79 akielezea hayo ambayo ameyaeleza, na sina sababu ya kurejea na ni mambo kidogo mazito. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Sangu umesikika vizuri, lakini kwa sababu serikali ipo humu ndani, tuko naibu waziri mkuu na mawaziri na serikali nzima, naomba niwape nafasi upande wa serikali mweze kutoa ufafanuzi. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge wote ambao tuko kwenye kikao chetu cha leo, maelezo ya tukio la jana aliyoyaeleza Mheshimiwa mbunge ni kweli imetokea hiyo.
Lakini nitangulie kwanza kutoa pole kwa waathirika wote, na kwa namna yoyote ile nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenye uongozi wa mkoa ambao wamefuatilia mienendo na mwelekeo wa hawa majeruhi. Kwa hiyo mgonjwa mmoja kweli alikimbizwa Mbeya kwa ajili ya kuangaliwa zaidi, lakini kwa mujibu wa RCO pale Rukwa amesema majeruhi wanaendelea vizuri, mmoja yupo rufaa kanda ya Mbeya na mwingine yuko rufaa Sumbawanga, yule watatu hakwenda hata hospitali. Jambo hili jana wakati najibu lile swala msingi la Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Waziri alisimama na kutoa mwelekeo wa kwenda kule kwa ajili ya kwenda kulitatua hili jambo. Limekuwa ni la muda mrefu, ni kweli, lakini niwaombe tu, nikuombe Mheshimiwa mbunge na wananchi wote wawe na utulivu wakati ambapo serikali sasa tunaenda kuchukua hatua za haraka katika kuliondoa hili kwenye migogoro ya wananchi na wawekezaji. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wetu wa Ardhi.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Deo, naomba usubiri. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Deo Sangu pamoja na waheshimiwa wabunge, tumesikia maelezo ya serikali kuhusu jambo hili ambalo limetokea katika jimbo la Mheshimiwa mbunge, lakini ambalo lilihusu mgogoro wa shamba kati ya wananchi na taasisi ya Efatha Ministry. Na Mheshimiwa mbunge, kwa kuwa serikali imetoa maelezo hayo, nadhani jambo la msingi sasa niombe serikali kwanza kwenda kwenye eneo la tukio haraka iwezekanavyo na kwenda kuangalia hali ya majeruhi ilivyo kwenye hospitali zote, kwa maana hospitali ya mkoa wa Rukwa pamoja na mkoa wa Mbeya, kuona na kuangalia namna ya kuwasaidia matibabu haraka iwezekanavyo wananchi hao ambao wamepata matatizo makubwa yaliyofanyika, na kushiriki mazishi kwa hao ambao pengine wamepoteza maisha kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Lakini pia tuombe sasa muende haraka iwezekanavyo, sio tarehe 17 kama nilivyosema. Nadhani kuna haja ya kuwahi mapema ili kuona changamoto hii kubwa inafika mwisho katika eneo letu hili la Kwela kwa Mheshimiwa mbunge wetu Deo Sangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Deo, naomba kwa sababu serikali sikivu na iko hapa na wamejicommit, naomba tuwaelekeze waje washughulikie jambo hili kwa haraka iwezekanavyo. Asanteni sana. Asante katibu.
Kamati ya mipango.
Kamati ya mipango.